Sometimes Wajaluo wanachukulia baba Raila kama Mungu wao. Leo hii baba anaweza ambia wafuasi wake kula kinyesi yangu, na imagine kuna wafuasi wake watakula hiyo kinyesi ya baba. Trust me. So kuna Mjaluo mmoja jana ako na matanga kwao huko Siaya County. This guy alipoteza anti yake, so alikuwa afaa aende nyumbani kumshika huyo anti yake. Instead ya kwenda matanga for burial, akaamua aende kureceive baba at the airport. Eh? So inamaanisha kwamba huyu jamaa ana value Raila sana kuliko hata familia yake. Umeona? Eh? That's wrong. Mi nawambianga, let your family be number one. Your family be number one. Hii politics, let it be number last. Eh? Usiamini politics sana. Remember, baba ni mtu ako job. Wewe kwenda kureceive Raila at the airport au kulipwa, nobody paid you. But ungechukua that time uende usaidiane kwa matanga ya relative wako, your auntie. Your auntie, that's your relative, that's your family. Your friend, that's your family. Huyo ni mtu unafaa kuweka number one. Ule baba, baba si baba yako. Baba ni mtu wako job, hata kama ako opposition, ile ni job yake as an opposition leader. Jua hivyo. So vitu zingine acha kuweka kwa roho, usiweke siasa kwa roho sana. Sometimes fikiria about your family. Ona sasa, unaacha kuenda matanga, unaenda kwa baba na ni relative wako. Inaonyesha aje? Inaonyesha wewe ni mjinga. You are stupid. Yeah? You are being used. Hmm? Think twice, my friend. Mimi mwenyewe I support Raila 100%. Mimi ni mfuasi wa Raila. By the way, mimi humpenda sana. Lakini kuna vitu zingine I don't like. Ikifika tu family, hiyo nasemanga family matters a lot. Ndugu yangu, family matters a lot. Politics aside, sometimes when it comes to family, politics aside. So sikuwa na ubaya, ni ile tu nilikuwa narekebisha tu mambo ikuwe sawa manze. Tufikirie maisha yetu, si politics kila saa kila saa.